Mheshimiwa Waziri, kabla hujatia neno, vijana mnaosema Rais Karia hana baya, siwasikii. Ana baya hana. Rais wa vijana kwa maendeleo ya soka la Tanzania, karibu mheshimiwa.
Azam FC oye! Wenyeji wangu wana Azam FC, kwa niaba ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kwanza nitoe udhuru kwa niaba yake. Kwamba angependa sana ajumuike nanyi leo, lakini kuna shughuli zingine ambazo zimejitokeza, imebidi anitume mimi nije kwa niaba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu angekuja hapa kwa sababu anatambua mchango wa Azam FC katika kuendeleza soka la Tanzania. Na mimi naomba niwahakikishie wana Azam FC kwamba mmeongeza thamani ya soka nchini. Leo hii Azam FC mmejitengenezea nafasi kati ya timu kubwa na bora nchini, na hilo halitakuja kufutika. Hii ni klabu ya mfano katika nchi hii. Mna viwanja vya kimataifa ambavyo sisi upande wa serikali tunapobanwa tunakimbilia kutumia uwanja wenu huu na uwanja wenu wa nyasi za kawaida. Si hivyo tu, nyie ni moja ya klabu chache ambao mna Football Academy ya kisasa ambayo imechangia sana katika kukuza vipaji hapa nchini. Leo hii karibu 30% ya wachezaji wa timu ya taifa walipitia Football Academy ya Azam. Azam oye! Leo hamjaja kusikiliza hotuba, kuna mengi mazuri yanakuja. Naomba niishie hapa kwa kuwapongeza kwa tamasha hili ambalo limefana na kwa kuitakia timu yetu ya Azam FC kila la heri katika msimu ujao. Azam FC oye! Asanteni sana.
Makofi kwa mgeni rasmi Dr. Harrison Mwakyembe. Tafadhali naomba pia tutengeneze nafasi kwa ajili ya picha. Makofi kwao. Lakini hizi ni salamu pia zinatumwa kwa Waziri Mkuu kwamba uwepo wake eneo hili tunashukuru. Baada ya zawadi hiyo, naomba nichukue fursa hii sasa kumkaribisha afisa mtendaji mkuu wa Azam FC ndugu Abdul Karim Amin Popat kutoa zawadi kwa niaba ya wachezaji wa Azam FC ambayo wao wameamua kuitunuku kwenda kwa mtendaji mkuu wa makampuni ya SSB. Wao wanamuita director akiwa mkurugenzi mkuu pia wa Azam FC. Karibu. Kwa ambao hamfahamu, hii ni jezi ya kwanza kabisa ya nyumbani ya msimu huu ya Azam FC, jezi mpya. Bwana, kali sio kali, kali sio kali, wanasema ina mabango mengi, tutaongea baadaye. Haya, makofi kwao tena. Sasa naomba kumkaribisha mwenyeji mkuu wa shughuli hii, mtendaji mkuu wa makampuni ya SSB ndugu Abubakar Bakhresa kwa ajili ya neno la siku, akimkaribisha mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Harrison Mwakyembe. Karibu.
Assalamu alaikum. Karibuni sana kwenye hafla yetu hii ya leo. Karibu Mheshimiwa Waziri na viongozi wote, tunakushukuruni sana kwa ujio wenu. Karibuni sana.
TFF aweze kumkaribisha mgeni wetu mheshimiwa.
Karibu sana ndugu Wallace Karia.
Salamu alaikum. Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo nchi hii Dr. Harrison Mwakyembe, Mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Azam, wageni waalikwa wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, niombe kukaribisha ili uweze kuzungumza, uweze kutoa nasaha zao jioni ya leo katika tukio hili. Lakini nipende kuwakumbusha kabla ya kukaribisha Mheshimiwa Waziri, sisi kwenye shirikisho letu la mpira katika kipindi chetu chote ambacho tumefanya kazi na Mheshimiwa Waziri, mafanikio tuliyopata ni kwa sababu tumekuwa naye bega kwa bega kila mahali tunakuwepo, mpaka baadaye tukaona kwamba tutamtesa huyu mzee ana michezo mingine, lakini bado sisi tunasema tutaendelea kumtumia na bado tunaendelea kumtumia, na leo hii ni sehemu yake, lakini pia ni sehemu ya juhudi zake katika mambo ambayo alikuwa anatuongoza katika kipindi ambacho tulikuwepo madarakani toka uongozi wangu umeingia. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze kwa hilo, lakini nikwambie kwamba sisi bado tunaendelea kupambana, tunaendelea kufanya yale ambayo umetuelekeza, na kwa faida ya mpira wa nchi hii, kuna siku tutakuwa mahali wewe ukiwa ni mmoja wapo wa mafanikio. Asante sana, lakini karibu uongee na sisi. Asante sana.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigaved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.